Sitarudia jina yangu tena. Nataka kusema leo ni sikukuu kwetu sisi watu ya Mlima Kenya, na sisi tulikuja hapa maombi na kuomba Mungu baraka. Iko watu ambao ni wamepungukiwa kwa kichwa, wamekuwa wanashambulia sisi ati sijui tunaleta siasa hapa. Mwingine akasema tunaleta mazimbabwe, na huyo ni kijana moja anajifanya ati sijui ni mkubwa wapi, na hata alitahiri juzi hata hajakuwa nyeusi kwa hiyo kitu yake, sijui ukubwa yake imemruka kwa kichwa. Anaongea namna hiyo, anasema yeye atalaani sisi. Yeye ni nani? Yeye ndiye atalaaniwa. Ukitukana wazazi wako, hata Mungu atakutema. Na mimi nataka kurudishia mama kaunti wa Murang'a asante sana, Sabina Chege. Nilimsikia leo asubuhi akatukaribisha kwa hii kaunti na akasema kila Mkikuyu ako na haki kuja Mukurwe wa Nyagathanga, na hiyo ndiyo haki. Hii si pahali ya serikali kuu, hii si pahali ya serikali ya kaunti. Hii Mukurwe inakuanga National Heritage Site, iko chini ya museum, na museum tuko na understanding na kiama kiama. Sisi ndio custodian ni wa hii Mukurwe, tukawachia hiyo county government atu atuchungie. Juzi tukikuja hapa hii sherehe tulitumia kama shilingi nusu milioni kutengeneza hapa, ilikuwa kichaka. Na mtu anasimama kusema Mukurwe, Mukurwe, hajafika hapa. Mumeona ile barabara tumepita. Na mtu anasema hatutaki upuzi tukiwa wazee. Hatutaki upuzi. Kama mtu kubwa yake imemwingia kwa kichwa, arudi kwa mama yake, amalize kunywa maziwa, nasikia anakunywanga maziwa. Sisi hapa tulikuja maombi. Sisi hatunanga mambo ya siasa. Sisi hatuna chama ya siasa. Sisi hatuungi mkono mwanasiasa yeyote. Sisi tunasimama na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna mtu mwingine. Sisi ni wazee. Sisi kazi yetu ni kuhubiri amani na umoja. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wote ni watoto wetu. Kutoka rais mpaka MCA, wote ni watoto wa wazee. Wafanyikazi wa serikali kutoka mawaziri mpaka sub chief ni watoto ya wazee. Madaktari, majeshi, kwani ni watoto ya nani? Kwa hivyo sisi watu watuchezee. Hatimiliki title deeds ya Kenya iko mifuko ya wazee. Boma zetu ndio Kenya inalala. Mabibi zetu na watoto wetu wanalala kwa boma za wazee. Sisi hatuwezi kupendelea pande yoyote. Tunapendelea pande gani? Na wote ni wetu. Sisi tunahubiri amani, tunahubiri uongozi mwema. Na sisi tunasema uongozi mwema ni kusema nini? Kiongozi ambaye anachukua hii kipaza sauti hii anatukana wenzake, huyo ni kiongozi mwema? Tunamtema. Kiongozi yako na ufisadi na uporaji, huyo ni kiongozi mwema? Tunamtema. Kiongozi anazusha kasia, wana Kenya wanamwaga damu, vitu yao inaharibiwa, huyo ni kiongozi mwema? Huyo kwanza hatumtemi, tunamlaani. Na sisi hiyo ndio ratili tuliwekea mheshimiwa mtu, na akapita. Hatujasikia akitukana mtu, hatujasikia amepiganisha hiyo bunge na ile watu wanakuanga huko. Na unasikia watu wanasema walimtoa wapi? Mimi nataka kuambia kitu moja. Wao watafute yao. Waje wamtakaze hapa, sio? Kwani tumefunga Mukurwe? Wawachane na huyu wetu, twende safari yetu. Kama wako na wao walete.
Na sisi tunaenda safari, wajue hiyo. Mimi ndiye patron wa vyama vyote Kenya hii. Nyinyi mnyamaze. Baraza la Wazee la Kenya, mimi ndiye patron. Na nitatembea na Mheshimiwa Muturi, nitampeleka kwa kila jamii nimuonyeshe wazee wa huko. Tuko pamoja? Kwa hivyo sisi tunaenda safari. Mtu awachane na sisi, aende akafanye kazi yake. Na mimi nimesema, sisi tukiwa wazee hatutangazi ati candidate wa presidential sijui nini. Sisi tunasema tunataka mtu tunaweza kutuma tukiwa wazee. Tukitaka kumtuma kwa rais, rais akitaka kutumana kwetu, ama rais ataweza kuja kutuongelesha sisi wote, tunatuma huyu na yeye rais anamtuma. Wengine wanasema sijui wanachukua nafasi ya rais. Rais tulimpatia mudhigi ya utawala, ni kweli? 2013 ni kweli? Hii tumepatia Mheshimiwa Muturi ni ya sauti, ni ya nini? Ni ya sauti. Mkuu wa nchi bado ako na mudhigi yake ya utawala. Na niseme hivi, wakati Mheshimiwa Rais ako Ikulu ya Nairobi, yeye ni msemaji wake wa Kenya mzima. Hawezi kukaa hapo wakati amekutana na watu ya kutoka Western, Eastern, aanze kuongea mambo ya Mount Kenya. Hawezi, yeye ni mkubwa ya nchi. Lakini akija hapa Ikulu dogo ya Sagana, Mheshimiwa Muturi anaweka hiyo taji chini. Ama namna gani? Mwenye jina amefi. Ukienda Tanzania utakuta balozi wetu huko anaitwa Your Excellency. Ni kweli? Anaitwa nini? Lakini rais akifika Tanzania, hiyo balozi anaitwa nini? Mister. Mwenye jina ameingi. Lakini akiruka tena, huyo anaitwa Your Excellency. Na ndio hiyo hiyo tunasema wakati ako Nairobi, Muturi ndiye mwenye msemaji wetu. Mheshimiwa Rais akija Ikulu dogo ya Sagana, Muturi anaweka hiyo taji chini, mwenye jina amekuja anaivaa. Sisi hatuwezi kugaidi Mheshimiwa Rais. Sisi ndio tunataka kumsaidia, ndio tutakuwa tukimtumia. Na nini ya kwanza, uende umwambie sisi wazee tumefurahia ile kazi anafanya, kuzindua miradi ya maendeleo. Juzi alikuwa huko Lamu, tumeona hapa kwetu Mount Kenya. Mumeona mabarabara? Mumeyaona? Na mahospitali na sitima. Basi uende umwambie tunafurahia. Na sisi tunaona iko watu wanataka kumwangusha. Iko watu wanataka kuangusha Mheshimiwa Rais. Wengine wako kwa serikali yake wanajiita deep state. Wengine wanajiita family. Sijui ni familia gani hiyo. Wengine wanasema ni marafiki yake ya dhati. Lakini akishaenda kufanya kazi ya wananchi, hawa ndio wanachokora nini? Serikali yake. Uende umwambie namna hiyo. Na akitaka habari akutume kwa wazee. Si tuko na habari? Si tutamueleza? Kwa hivyo sisi yetu ni kuunganisha watu wa Kenya. Bila uchaguzi ya chama, bila uchaguzi ya siasa, bila uchaguzi. Sisi tunasema Wakenya wakae pamoja. Sisi nguvu yetu ni wingi wetu. Hiyo ndio nguvu yetu. Tunaguruma kama Sagana, watu wanatusikia. Hii tumito kidogo kidogo tunakuja tunamwagilia kwetu, ndio wafike baharini, otherwise watakaukia hapa kwa kamba. Lakini kwa watu wanataka kuja kuchota kwa hiyo mto yetu, wamwagilie hapo, wamwagilie hapo. Hata sisi mto yetu ikaukie wapi? Bolini. Tutakataa kata kata, hatutagawanywa tena. Sisi kwetu Mount Kenya ni kama msichana mrembo. Ati nini? Mrembo. Na urembo wake ni kula milioni 10. Tuko pamoja? Iko vijana wanammezea mate hiyo msichana. Wengine wanapitia kwa shamba ya mahindi, ni huyo hiki wa mabebe. Anapitia huko anamnyemelea. Hiyo msichana ako na baba yake anaitwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kijana akitaka hiyo msichana akuje na wazee wa kwao. Kweli? Waende kwa baba ya msichana. Baba ya msichana anaulizanga mahari ya msichana yake. Si anaita wazee? Kwani wazee wa Mount Kenya ni nani ataita? Si ni sisi? Wazee wakienda kulipwa mahari wanaongeanga wote. Kwa hivyo nani ataongea kwa niaba yetu? Ndio hiyo tunataka. Hatutaki vijana wanamangamanga hapa. Hatutaki vijana wanamangamanga hapa. Wanadanganywa na ndugu ya hii msichana. Lete mali nitakupatia dada yangu. Tangu wapi dada ya ndugu ya mtu aliuza dada yake? Wawache kudanganya watu. Kitaka hiyo msichana wakuje kwa baba yake. Baba yake atuite, sisi ndio wazee. Tuko pamoja? Na sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais. Na pahali atasema twende ndio tutae. Alisema mzuri sana, muache nifanye kazi. Nikimaliza kazi nitawaeleza pahali mtae. Wakati atatuambia nani atatuongoza kwenda huko? Nani atatuongoza kwenda huko? Iko shida hapo? Kwanza wanakuanga na yeye. Atatuma yeye awaambie ile wazee kwenda uambie tunaenda north. Tutakataa. Kwa hivyo watu wawache kutuingilia sisi. Kama wako na shughuli zao waende wafanye, wawache sisi tuende pahali tunajua na tupeleke jamii zetu, mabibi zetu na watoto wetu. Sijui watabaki na nani hawa. Asanteni sana, sitarudi hapa, lakini nataka kuwatolea shukrani.
He kĩndũ gĩtaneanĩtwo koguo nĩ ũkwanjia.
Niko neana. Nataka kurudisha shukrani ya dhati kwa nyinyi nyote. Nimewatembelea kwa makwenu na haki mumefanya roho yangu isikie mzuri. Mheshimiwa, hakuna pahali nilienda hii wazee wakakataa mambo yako. Ni kweli wazee? Tunafanya case, tunaongea. Kwanza nilikuwa nawaambia wacheni nimuache niende nikae pale muongee, nikuje nichukue report. Wananiambia unaenda wapi? Si hata wewe ni mzee, kaa hapa ndio uturudishie maswali. Hakuna pahali niliulizwa zaidi ya maswali tatu. Kwa hivyo mimi nashukuru na warudishia asante. Na hata safari ile tumeenda nikiwa patron wenu, mmenipa heshima. Mmenipa heshima na lazima, kwa sababu unajua iko wengine wanasema mimi si patron yao, na hata mimi nasema mimi si patron yao. Sitaki kuwa patron yao. Wengine wanatembea wako na certificate ya chama gushi, forged certificate wameweka mfuko. Mimi nataka kuwa patron ya hao. Iko wengine walikuja hapa Murang'a, anajiita Mutonyi, sijui director of culture, hiyo mtu anapeana nini. Wanakuja kuchinja mbuzi wakati watoto wetu wametairi wako kwa Uganda. Watoto wakiwa kwa Uganda tunakulanga, si tunajinyima, tunaomba Mungu awasaidie. Walikuja hapa Murang'a wakachinja mbuzi, na mliona kwa runinga, hamkuona? Lakini haki ya Mungu, ukiangalia tubu ya hizo watu lazima wakule hata wakati iko nini, si ni kweli? Kwa hivyo nyinyi nawaomba tukae pamoja, tujenge chama yetu. Na vile nilimwambia wakati nilitembelea nyinyi, mkiwa mmechoka na hiyo ofisi kubwa hiyo inaitwa sijui national, muachane na ithe mutire mĩaki yanyu. Kwĩ mũndũ mũkoraga mĩaki-inĩ na ndĩmwĩraga hinya wa mwaki nĩ mũthĩgi wari mũthĩgi ũrĩa wa chairman wa mwaki, kĩu nĩkĩo kĩama. Ona acio mũigua makĩgamba hau atĩ national, amwe ona matirĩ mwaki, amwe tũcaragia mbũri ciao ikaga. Koguo mũtikareke andũ amũgie. Na niĩ nĩngũmũtungatĩra ndĩ patron wanyu, na nĩ ndĩmwĩta mũcemanio tũcire ũhoro wake. Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka? Thai andũ aitũ, mwainũka mũthiĩ mũgeithie andũ anyu arĩa mũtigire mĩciĩ, atumia na ciana, na mũmere nĩ tũmendete tondũ nĩ andũ aitũ. Athuri thai, thai, thai. Kana ndĩkĩrĩkie rĩmwe.